Mkataba wa Country wewe wa miaka 10 uliotoa wapi?
Mimi ni nao, unajua Mbeya bwana siku zote huwa analetewa mafaili ambayo yapo ya ukweli. Sema tu labda chumvi uzidishe mwenyewe, lakini mkataba wa Country niliupata toka ile siku ambayo mimi najua leo Country anatoka huko alipokuwa. Ndio nilipopata ule mkataba wa miaka 10. Na waliusitisha kusema miaka 10, wakasema miaka 3 kwa sababu yeye aliyekuwa bosi wake aliongea shit sana, alivyoongea airport kuhusu Diamond vile akajiliza, akaongea vya kuongea, kalipishwa sijui milioni 600, sijui kafanya nini, yani alijitilisha huruma kwa Watanzania, sikashajua Watanzania watu wa huruma. Kwa hiyo nikilia kwamba nilionewa na nini, Watanzania wataniona huruma. Sasa kwa hakutaka ile hali imtokee yeye kwa Country Boy. Country kataka kusitisha mkataba kwa sababu akaona mambo hayaendi, kaona unyanyasaji ni mwingi, ile haki yake kama msanii hakupewa ndani ya miaka miwili hiyo ambayo amesaini pale, miaka 10. Basi ili Watanzania wasinichambe, wasinitukane, wasiniongelee vibaya, bwana yeye Country yeye, tuseme miaka 2, tutengeneze tufoji mkataba miaka 2. Mwanasheria yake akasema sawa, tunafoji mkataba miaka, mwanasheria wa Country, tunafoji mkataba miaka 2 kutoka miaka 10. Tusisikie lalamiko lolote, na sisi msitudai hiyo milioni 600, kwa sababu milioni 600 ambayo nyinyi mnaitaka hamkukidhi mahitaji ya msanii toka yupo kwenye group lenu. Hamkumfanyia kitu chochote cha maana. Kwa hiyo tusisikie mnataka hela hapa. Ndo sababu ya Country kusamehewa hela na kuambiwa bwana unaondoka lakini gari yetu, crown yetu tunaitaka. Akapokonywa crown, akasema crown tu chukua crown, akapa, yani Country akapa crown yao, basi maisha mengine yakaendelea. Mkataba imefojiwa miaka 2, Country kasamehewa milioni 600 ili watu wasichekwe.
Ilikuwa alipe milioni 600.
Ilikuwa alipo, ndio mkataba unasema hivyo.
Atujenyepenye pia tukajua ile crown ambayo Country ameirudisha pale nani anayo sasa hivi?
Bado nahisi kama imeuzwa, alafu meneja ndo kanunuliwa BMW. Imeuzwa ile. Ile imeuzwa ile. Alafu kuna meneja kanunuliwa BMW pale, kapewa.
Sio BM ilianza.
No, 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 wala BM ni mpya juzi tu. BM ya juzi mpya.
Juma. Kwa hiyo Country naye akaona haiwezekani, ngoja nichukue zangu.
Country sio shida zake. Country ana mzungu sasa hivi, yupo kwenye mahusiano na mzungu, unamwambia nini sasa umpake crown? Asiendeshe BM. Na Country anakuja ana mambo makubwa anakuja kufanya. Yaani wewe subiri mtaona.
Yuko speed.
Country. Tupo hapa. Hakuna msanii wa hip hop atamshika Country.
Miongoni mwa kitu ambacho Country anasema pengine labda kilisababisha naye hata kuondoka ni kuhusiana na mkataba wao wa kazi, ilikuwa anatakiwa labda achie kazi 2 kwa mwaka.
Hapana, kazi mbili kwa mwaka, ofisi gani? Alafu unajua ndio narudi pale pale. Unajua hii kazi ya kusimamia wasanii ni karma Mwenyezi Mungu, na sio kila mtu ambaye anapewa. Ni baadhi ya watu ambao wanaweza kusimamia msanii. Kuanzisha record label ina maana unajilipua, unaacha kazi, unafanya kazi. Country alikuwa akitoa wimbo, kwanza bosi mwenyewe ana uchu wa kufahamika. Bosi, picha linaanza, bosi mwenyewe ana uchu ya kufahamika, ana uchu ya kuongelewa.
Harmonize mwenyewe.
Umeelewa? Sijui utajua mwenyewe.
Sasa bosi nani?
Ana uchu wa kufahamika. Bado hajamaliza. Yeye mwenyewe anahitaji msaada wa Tanzania. Umeelewa vizuri? Ili aende mjini. Kwa hiyo unachukua watu, grupu la watu, ndio kuwasimamia. Wewe mwenyewe uko bado una uchu. Unajua mfano hai, nakupa mfano ambao upo hai. Diamond wakati anaanza kumtoa Zuchu alikaa miezi mingapi?
Muda mrefu alikaa.
Na sio mwezi, si takriban mwaka. Anampromote tu Zuchu, Zuchu tu, Zuchu, mara kamwandalia event, mara ka nini, Zuchu leo kapiga picha huku, Zuchu kafanya hivi, ma EP na EP yake imeenda. EP yake imeenda mjini na ndio ile mtambulisha, na alifanya vizuri show yake ya kwanza Mlimani City tuliona, na ndo safari yake ya muziki ilipoanzia hapo, maarufu yake ukaanzia hapo.
Nani alifanya kama alifanya Zuchu? Nani mwenye ujeuri wa kukaa mwaka mzima amtambulishe mtu mmoja? Nani msanii gani sasa hivi mwenye lebo Tanzania hii? Nani? Hebu nitajie wewe. Nani ambaye anaweza, mwenye uthubutu? We!
Kwamba wote bado wanataka umaarufu.
Bado anauhitaji umaarufu. Hawajiamini katika majina yao. Alafu bado mtu anajiita mimi namba moja. Kucontrol watu vichwa ambavyo vipo nyuma yako. Kuna watu mpaka sasa hivi ambao vikicharuka wakishapiga mambo yao wanawatimua wasanii wao kwenye jumba lile, wanawafukuza. Tunakaa sio kwamba tujui, tunawaangalia, wanawafukuza, wanawatukana, hasara tu, mnanitia hasara, manyimbo yenu wenyewe ma viewers hakuna, tunafanya kazi ya kuboost ma viewers huko kwenye mitandao, natoa hela zangu, amniingizi, hasara tupo. Tunajua, sio kwamba hatujui.
Jumba gani hilo Juma?
Google hiyo kodi ndugu wangu nimekupa. Google, watu kila siku wanatukana, wametusi, wasanii hawana amani, wanapiwa mitusi tu. Mimi na kazi ya kujitutumua, na waheshimisha nyinyi, hamna lolote mnalofanya la maana. Nanunua ma viewers huko ma YouTube ili tumwe namba ziongezeke, lakini hakuna, hasara tupu tu, mimi napoteza hela zangu. Sasa wewe unanunulia, wewe mwenyewe unanunua boss, unanunulia, unasema vijana wako wananunua, wakati wenyewe bado unanunua. Wewe
Wanashirikiana pamoja.
yani sisi zinatoka humo ndani, zinatoka nje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kia Mungu, mimi na mambo mengi jamani. Nitakuja kupiga basi nanili bisibisi ya koromeo siku moja. Haki ya Mungu. Watu wanaishi loki waone kwenye mitandao ya kijamii wanaonekana wana ma stress ya kufa mtu. Umeona hii event. Ndio maana nakwambia hivi, kuna watu ambao bado hawajajua kumiliki wasanii. Umeona hii event? Diamond sasa hivi atoe wimbo wote, hafanyi kitu chochote. Watu wanamsupport Zuchu. Macho yake anamwangalia Zuchu anafanya nini. Zuchu akifeli, kafeli Diamond. Na kwa nini Zuchu afeli? Zuchu ashakuwa mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndo hivyo. Alafu ubaya wa wasanii wa hapa wanamwangalia Diamond. Diamond hawaangalii wao. Diamond anaangalia wa Nigeria. Diamond kiu yake wa Nigeria. Ana hasira na wa Nigeria. Wao bado wanamwangalia Diamond. Kwa hiyo wanampa gap space ya kufanya vizuri zaidi kwa mtu ambaye bado hawafikirii wao. Ndio hicho ambacho wanatakiwa wakae wafikirie. Kwa nini why sisi tunamwazia huyu alafu yeye atuwazii sisi? Ni sasa hivi mimi ningekuwa msanii wa kuimba. Msanii wa kuimba naimba labda Bongo Flava, uje uniambie vipi kati ya Diamond na Alikiba unampenda nani? Come on. Wewe unakuja kunihoji mimi msanii. Alafu unaniuliza masuala ya Diamond na Alikiba. Kwa nini wewe ushawahi kuwauliza na Diamond na Alikiba kuhusu mimi? Hujawahi. Ndio anapofeli. Na msanii naye kwa Zuzu, mimi bwana nampenda sana Diamond. Mimi bwana nampenda sana Alikiba kwa sababu Alikiba ushampa credit, ushapa wale credit na hawawezi kushuka kwa sababu wewe mwenyewe ni shabiki yao. Akili una puzi. Jiongelee wewe, unamwongeleaje Alikiba na Diamond wakati wewe una safari ya muziki? Ndio hapo hapo wanapofeli. Ni sawa sawa na kusimamia wasanii. Wasanii wanatakiwa kwa management ikae imara. Usiwe na uchu wa kutoka. Msanii anatambulisha wimbo sasa hivi, unampostia, baada ya dakika 3 unaposti kitu kingine, unaenda Insta story unaandika vya kuandika, drama iende mjini, wimbo wa msanii wako umekufa. Watu hawajui kama msanii katoa wimbo. Kwa hiyo wewe umkuzi kisanaa, unamkuza apate jina mjini, mademu wa MDM huko, basi enough. Ndio maana hivi, hii ni kalma, sio kila mtu anayo.
Kwa ushauri tufunge lebo ama tufanyaje?
Ushauri wangu, jitazame kwanza kabla hujachukua watu kuwasaidia.
Sasa tayari watu washachukuliwa Juma.
Washachukuliwa, lakini safari yao vipi? Je, unaingiza nini? Maana wale unawachukua sio kwamba pambo mkiongozana muonekane fulani ameingia, ni hela ile unatakiwa urudishe pesa yako uliowekeza. Je, unarudisha? Na hayo matatizo. Unaanza kuwatukana watoto za watu ambao hawana hatia. Watoto wamekaa hivi, wakikuona wanatetemeka hivi. Hawana amani na bosi, wapo hivi. Nini? Bosi jina, bosi hewa, bosi una madrama kila siku, afu drama zenyewe za kujirudia. Acha vijana wafanye kazi. Wewe si unajiita mkubwa, promote vijana waende mjini. Ile kiu yako, njaa yako, unasema kwamba unataka kuwasaidia Watanzania wenye uhitaji, ewe elekeza kule kwa vijana wakutafutie pesa. Usifanye kitu kibaya ili baadaye kijana anyoshe mikono juu alafu mtoze milioni 600.
Kwamba ameshindwa yeye, kumbe wewe ndio umeshindwa kumpromote. Hajanufaika na kitu chochote kwako. Sasa